Napiga kichwani.
Ni kweli kabisa, na tulipomaanisha kupiga kichwani tulikuwa tunahamisha tunapiga mpaka ubongo unatoka. Eh bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Mara nyingi tulikuwa tukifanya michezo tukikutana tukiwa tumepata draw au nini kwa mashindano ya kimataifa, mara nyingi huwa anasemaga mayashkuru kalila hata kathira jida. Lakini mimi niseme kitu kimoja, ile niliyokuwa naizungumza ndio hii faida ambayo tunaipata, kwa sababu tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tunatoa kwa watoto wenye mahitaji, mwisho wa siku tunabarikiwa haya ambayo wewe unayaona. Wameongea sana tulipotoa slogan yetu ya kwamba tunapiga kichwani, yani tunapiga kichwani mpaka kikae kama kitoke mpaka ubongo, wakasema sisi tunakula karanga, si ndio? Leo hii zimewarudia, wanamwaga kishenzi. Tuendelee na mambo ndugu yangu.
Young Africans anaondoka na ngao ya jamii, inakuwa furaha kweli kweli. Mnawawinije watani zenu?
Mimi niseme kitu kimoja, mimi niwaambie tu kitu kimoja, watazoea haya mazingira. Kwa sababu kama tumepiga mara ya kwanza, tumepiga mara ya pili, tumepiga mara ya tatu, mara nne, mara tano, hii mara ya sita, watazoea mazingira. Yaani kule kuumia ambako wanaumia kila siku, naamini wataendelea kuzoea na kila wakiingia uwanjani wataona ni jambo la kawaida kufungwa. Kiufupi mimi niseme kitu kimoja, yaani kuwafunga Simba sisi ni kawaida, ila wao kutufunga sisi ni sawa sana mtoto kumpiga kofi mzazi. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambia kitu kimoja, leo Dar es Salaam Young Africans wameenda kuandika historia kubwa sana barani Afrika. Mkitoka hapa waandishi, mwende mkalizungumze na mjue nini ambacho nataka kukizungumza. Yanga leo imeandika, imempiga Simba dabi mara ngapi? Mara sita. Haijawahi kutokea barani Afrika dabi wanapokutana mtu kupigwa mara sita mfululizo. Hii ameenda kuitengeneza Yanga peke yake, na ndio maana tulivyokuwa tumwapiga mara tano, tuliangalia katika rekodi zinazozungumza barani Afrika zinazungumzaje, kuja kuangalia tukaona ni jambo ambalo lishawahi kutokea huko nyuma, lakini tukipiga mara sita itakuwa tumefuta nini mjadala, tumeumaliza. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu leo tumempiga mara sita na haijawahi kutokea barani Afrika, yani kwenye dabi mtu kupigwa mara sita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini yote kwa yote tumshukuru Engineer Hersi Said, tumshukuru uongozi wa Yanga, tuwashukuru benchi la ufundi, tushukuru wachezaji, tuwashukuru mashabiki wote, ma influencers wa Yanga. Tuwashukuru mashabiki wote kwa mshikamano ambao wanaoleta ndani ya uwanja. Mashabiki ndani ya uwanja wanaongea lugha moja na wachezaji. Wachezaji wanapokuwa wanacheza, sisi tupo jukwani, mioyo yetu, yani mioyo ya mashabiki na wachezaji inakuwa inaongea. Ikiwa hawajafunga goli, sisi tukinungunika namna hii, wao wanajua nini ambacho tunakitaka. Wakitupigia goli tunahitaji magoli yaendelee. Lakini yote kwa yote niwaambie Simba Sports Club hawana kocha. Yani kocha Simba hawana. Huyu unavyomuona huyu Davzi huyu, si Davzi sio mtafadu sijui, si ndio? Huyu hii ni mara ya tatu au mara nne tunawafunga. Umeelewa? Katika makocha ambao wamepita, yeye ndio tumempiga mara nyingi kuliko wenzake. Kwa nini wasimfukuze? Hakuna kocha. Kocha anawachukua watoto anawapeleka Somalia huko. Ismailia sio anawapeleka wapi? Anawapeleka kule kwenda kufundisha masuala ya kuogelea, wanaenda kubambiana. Hapo leo anataka kwenda kumleta uwanjani acheze na Dar es Salaam Young Africa. Hayo ni matusi makubwa sana. Mimi niseme tutaendelea kuwapiga na kipigo kitaendelea, nyundo mpaka zibonyee, ubongo utoke, mwisho wa siku tutawaua.
Hivi sasa na muamuzi wanasema goli lile lilikuwa ni offside.
Hakuna goli ambalo lilikuwa ni offside. Ukumbuke kabisa Arajiga ana beji ya FIFA. Arajiga ni refari mkubwa ambaye anatambulika duniani. Maka ukitambulika na FIFA ina maana wewe dunia nzima inakujua. Arajiga leo anakwenda kuchezesha mashindano makubwa. Wasimtie doa, ni refa ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mimi nikwambie kitu kimoja. Walileta Waarabu kutoka Misri, lakini wamekuja hapa wakafa ngapi? So walikufa mbili. Leo nataka kumlalamikia Arajiga kwamba ametoa nani, ametoa sio offside sio nini. Hakuna offside iliyotokea. Goli limefungwa zuri, watu wametani, imepigwa katema, watu wameingiza goli. Very simple. Yani uzuri ni kwamba sisi tunasajili wachezaji ambao wachezaji hao ndani ya kitu walichokuwa nacho bado wana talent ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Yaani ukiacha wachezaji waliokuwa nao bado kuna talent ambayo inaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku wawaige Yanga wanachokifanya, namna gani mashabiki wao wanawahende viongozi, namna gani viongozi wanawahende mashabiki, namna gani benchi la ufundi na uongozi wanakuwa wanashirikiana, wanakuwa kitu kimoja. Yote kwa yote mimi niseme hawa mabwana bado tutaendelea kuwafunga. Hii dabi unayoiona ambayo tunakwenda nayo, tutapiga tena nje ndani kwenye ligi na bado kwenye FA tunakwenda kuwaua. Mwanaisha, leo sina sauti, naomba uniache sana. Nitaongea kwa jazba, lakini yote kwa yote Simba jiandaeni, Mangungu mwacheni, fukuzeni kocha aondoke, tafuteni kocha mwingine.
Mara ya sita mfululizo napiga kichwani.
Ni kweli kabisa, na tulipomaanisha kupiga kichwani tulikuwa tunahamisha, tunapiga mpaka ubongo unatoka. Eh bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Mara nyingi tulikuwa tukifanya michezo tukikutana tukiwa tumepata draw au nini kwa mashindano ya kimataifa, mara nyingi huwa wanasemaga mayashkuru kalila hata kathira jida. Lakini mimi niseme kitu kimoja, ile niliyokuwa naizungumza ndio hii faida ambayo tunaipata, kwa sababu tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tunatoa kwa watoto wenye mahitaji, mwisho wa siku tunabarikiwa haya ambayo wewe unayaona. Wameongea sana tulipotoa slogan yetu ya kwamba tunapiga kichwani, yani tunapiga kichwani mpaka kikae kama kitoke mpaka ubongo, wakasema sisi tunakula karanga, si ndio? Leo hii zimewarudia, wanamwaga kishenzi. Tuendelee na mambo ndugu yangu.
Young Africans anaondoka na ngao ya jamii, inakuwa furaha kweli kweli. Mnawawinije watani zenu?
Mimi niseme kitu kimoja, mimi niwaambie tu kitu kimoja, watazoea haya mazingira, kwa sababu kama tumepiga mara ya kwanza, tumepiga mara ya pili, tumepiga mara ya tatu, mara nne, mara tano, hii mara ya sita, watazoea mazingira. Yaani kule kuumia ambako wanaumia kila siku, naamini wataendelea kuzoea na kila wakiingia uwanjani wataona ni jambo la kawaida kufungwa. Kiufupi mimi niseme kitu kimoja, yani kuwafunga Simba sisi ni kawaida, ila wao kutufunga sisi ni sawa sana mtoto kumpiga kofi mzazi. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambia kitu kimoja, leo Dar es Salaam Young Africans wameenda kuandika historia kubwa sana barani Afrika. Mkitoka hapa waandishi, mwende mkalizungumze na mjue nini ambacho nataka kukizungumza. Yanga leo imeandika, imempiga Simba dabi mara ngapi? Mara sita. Haijawahi kutokea barani Afrika dabi wanapokutana mtu kupigwa mara sita mfululizo. Hii ameenda kuitengeneza Yanga peke yake, na ndio maana tulivyokuwa tumwapiga mara tano, tuliangalia katika rekodi zinazozungumza barani Afrika zinazungumzaje, kuja kuangalia tukaona ni jambo ambalo lishawahi kutokea huko nyuma, lakini tukipiga mara sita itakuwa tumefuta nini mjadala, tumeumaliza. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, leo tumempiga mara sita na haijawahi kutokea barani Afrika, yani kwenye dabi mtu kupigwa mara sita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini yote kwa yote tumshukuru Engineer Hersi Said, tumshukuru uongozi wa Yanga, tuwashukuru benchi la ufundi, tushukuru wachezaji, tuwashukuru mashabiki wote, ma influencers wa Yanga. Tuwashukuru mashabiki wote kwa mshikamano ambao wanaoleta ndani ya uwanja. Mashabiki ndani ya uwanja wanaongea lugha moja na wachezaji. Wachezaji wanapokuwa wanacheza, sisi tupo jukwani, mioyo yetu, yani mioyo ya mashabiki na wachezaji inakuwa inaongea. Ikiwa hawajafunga goli, sisi tukinungunika namna hii, wao wanajua nini ambacho tunakitaka. Wakitupigia goli tunahitaji magoli yaendelee. Lakini yote kwa yote niwaambie Simba Sports Club,